Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema.
Yesu, utukuzwe milele, usifiwe Bwana. Haleluya.
Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Usifiwe Bwana, oh usifiwe milele, usifiwe Bwana. Haleluya.
Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh haleluya.
Usifiwe Bwana,
Oh haleluya. Usifiwe Bwana, oh
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni Bwana, anatutetea kila wakati, anatupigania kila hatua. Tuna kila sababu ya kumshukuru Roho Mtakatifu kwa kutupa fursa nzuri ya kuendelea kusimama kwenye kusudi la Mungu.
Amen.
Jioni ya leo tunatembea na neno linalozungumza likisema mfungo mtakatifu. Mfungo mtakatifu ndio ibada njema.
Amen.
Mfungo mtakatifu ndio ibada njema. Neno hili tunalipata katika kitabu cha Yoeli ile sura ya pili, Yoeli sura ya pili mstari wa 12 mpaka ule wa 20. Kuna mstari kadhaa mingi mno kidogo hapa, tutaendelea kuichambua na kuangalia namna ambavyo inatupasa kuiangalia mfungo mtakatifu, namna ambavyo wiki hii tuko katika maombi ya mfungo wa kuombea kanisa, kuombea taifa, kuombea familia zetu, kuombea kazi ya Mungu kwa ujumla, na kufunga kila kazi za uovu katika ufalme wa giza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu talisoma katika kitabu cha Yoeli sura ya pili mstari wa 12 mpaka 20. Yoeli sura ya pili mstari wa 12 mpaka 20. Neno la Mungu linasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Nani ajuaye kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu? 15. Pigieni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoka chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. 17. Hawa makuhani wahudumu wa Bwana na waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao, kwani wasema kati ya watu, yu wapi Mungu wao? 18. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kwa aibu kati ya mataifa. 20. Lakini jeshi lilitoka kaskazini Nitaondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa, na sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi, na uvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno hili tunalipata katika Yoeli ile sura ya pili ambapo tumesha kusoma mstari wa 12 mpaka ile 20. Neno la Mungu hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Tunaona katika kufunga, jambo la kwanza, katika kufunga kuna faida zifuatazo. Faida ya kwanza, kutafuta uso wa Mungu.
Amen.
Faida ya kufunga, kutafuta uso wa Mungu kwa kiroho. Lakini tunaenda kwa faida ya kiroho. Unaweza kuandika faida ya kufunga ya kiroho, kutafuta uso wa Mungu na kuuona. Faida ya pili ya kufunga kiroho, kujibiwa maombi yako yaliyokwama kiroho. Kujibiwa maombi yako yaliyokwama kiroho. Faida ya tatu kiroho, kupata uponyaji wa kiroho. Kupata uponyaji wa kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maeneo hayo, hizo ni faida za kiroho. Ni faida za kiroho. Kwa tunapokuwa tunaingia kwenye maombi ya mfungo, hatuombi kwa sababu tunahitaji vitu. Hatufungi kwa sababu tunahitaji fedha. Hatufungi kama kukomoa mwili au kumconvince au kumshawishi Yesu atupe vitu. Tunafunga kwa sababu tunashiriki mateso pamoja na Kristo Yesu pale Kalvari.
Amen.
Hiyo ndio maana halisi ya kufunga kwa Kristo. Na mara nyingi sana imetokea mtu anasema nalifungia jambo hili, amelipania. Sawa, inawezekana amelipania kiroho akafanikiwa. Inawezekana amelipania kwa mazoea ya kusema kwamba nikifunga lazima nijibiwe. Anasema tunapofunga tunashiriki mateso pamoja na Kristo pale Kalvari, kwamba nautaabisha mwili wangu usipate chakula, nautaabisha mwili wangu usiwe na mawazo mabaya, nataabisha mwili wangu ukose maji kidogo mchana kutwa. Sababu mwili unahitaji chakula, mwili unahitaji energy, unahitaji namna fulani. Anautaabisha kidogo kwa siku moja, angalau nisogee na Yesu, niseme naye. Ndio maana ya kufunga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu haangalii hii shida ulizonazo za kufunga, anaangalia umeshiriki naye vipi mateso ya maumivu ya njaa, maana mwili unasikia njaa, mwili unadhoofika.
Amen.
Hiyo ndio maana ya kufunga, kushiriki mateso na Kristo Yesu Kristo wa Nazareti hai, uweze kujibiwa hicho ambacho unaweza kujibiwa na ukafanikiwa katika safari ya kuelekea mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na usifunge kwa sababu una tatizo.
Amen.
Funga kwa sababu Roho Mtakatifu anakuambia funga. Amen.
Amen.
Usifunge kwa sababu ya mazoea. Funga kwa sababu umesikia Roho wa Bwana amekwambia jambo hili pasipofunga haliondoki. So kuna vingine vitaondoka ukifunga, kuna vingine usipofunga haviondoki. Lakini ukifunga vinafanya nini? Vinaondoka. Kuna mambo mengine unaweza usifunge na yakaenda vizuri tu. Unasikia kiu kusema, natamani kuingia kwenye maombi ya kunyima mwili wangu nini? Kunyima mwili wangu chakula ili niomboleze na Yesu. Hili janga nililonalo, hili changamoto nilionayo, ninashiriki mwili pamoja na Kristo Yesu. Oh, ninaingia msalabani, ninaubeba msalaba wa Yesu ili jambo hili liweze kujibiwa. Yesu alikufa msalabani ili tuweze kupata majibu yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliutaabisha mwili wake pale Kalvari ili mimi na wewe tuweze kujibiwa sawasawa na kusudi lake.
Amen.
Hiyo ndio faida ya kufunga kwa namna ya kiroho, kuombea jambo lako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna mambo mengine wapendwa, lazima ufunge ili shetani apigwe. Kuna mambo mengine hayawezekani kama hujafunga. Hayawezi kukuachia kama hujafunga. Inawezekana umetoa sadaka sana, umeomba sana, umekesha sana, usiku saa 9 unaamka unaomba, majira yale ya kuomba kila muda kwenye maombi, sadaka zako zimejibiwa, maombi yako yamejibiwa, lakini kuna jambo jingine mpaka ufunge na kuomba.
Amen.
Sasa sikia, ndio maana mtumishi wa Mungu Yoeli anasema, lakini sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea na kwa kuombolea. Yaani kuombolea ni kuomboleza. Asema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkanirudie Bwana. Rarueni nini? Mioyo yenu wala si nini? Mavazi. Anazungumza kwa habari ya moyo, kwamba moyo unapokuwa umefunga uwe na connection na Holy Spirit, uwe na connection na nguvu ya Roho Mtakatifu, uwe na connection na nguvu ya Mungu.
Amen.
Ndio maana anasema nirudieni wala si kwa mavazi yenu, rarueni mioyo yenu. Rarua moyo wako ili kusudi Yesu anasema pamoja na kufanya nini? Na kulia. Sasa kulia, usianze kulia sababu ya changamoto ulizonazo. Amen.
Amen.
Watu wana vilio kwa sababu ya majanga ya maisha. Anaweza kufikiria changamoto alizonazo, anafikiria mapito alionayo, basi kwa sababu neno Yoeli alisema tulie. Usilie kwa sababu ya shida ulizonazo. Lia kwa sababu unashiriki mateso pamoja na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lia kwa sababu Yesu alikufa pale Kalvari ili kila machozi ya kila mmoja yafutwe. Sili kwa sababu ya kukosa mkate, sili kwa sababu shangazi amenikosea, sili kwa sababu mke amekukosea, mume amekukosea, watoto wamekukosea, maombi hayajajibiwa. Usilie kwa namna hiyo. Lia kwa sababu unauangalia ukuu wa Mungu. Kama sio wewe Bwana, ningekuwa wapi leo? Jinsi nilivyo leo ni kazi ya mikono yako. Angalia macho yangu, kope zinatembea, zinafanya fanya namna hii. Nikijiangalia mimi ni mtu wa ajabu sana.
Amen.
Hebu mwangalie mwenzako usoni, uone vikope vinavyocheza namna kama sungura. Haleluya! Hata kope zinashangilia. Haleluya! Yaani unajua ukimwangalia mwanadamu ni wa ajabu sana. Ametengenezewa lipstick namna hii. Ametengenezewa kope zisi. Maana ya kope siingize nini? Vumbi. Bahati mbaya kuna wengine wanazitoa ndugu yangu. Wanaweka kama sungura namna hii. Ukimwona utafikiri sungura. Kope zimegeuka kwa urembo. Zile artificial hazizuii vumbi. Maana ya Yesu kuweka Mungu kutuumbia kutuwekea, anazuia nini? Vumbi. Yesu anatupenda sana. Mungu anatuumba kwa uumbaji wa ajabu. So alijua jicho ni sehemu sensitive sana. Lakini watu wananyofoa, ananyofoa, anaweka marefu kama ya sungura. Siku moja nikakutana na binti moja, mama mtu mzima, ila anapenda kujipara kweli kweli. Tuko kwenye Yerusalemu. Bwana Yesu sio mchungaji, nikimwangalia amebadilika. Kaweka wigi lake kama mzungu. Ukiangalia vinywele ametengeneza vimalaika kama mzungu huku. Afu kaweka vinafanya hivi, afu kaweka macho ya glass. Sio nayo artificial eye, nani jicho la artificial. Yaani nikasema, ni nani? Nikamwambia kidogo nimekusahau wewe ni nani? Ah, mimi wa fulani. Hey. Ah, hongera, umependeza kweli. Lakini sio uzuri wa kwake mwenyewe natural. Ametengeneza artificial. Lakini jinsi ulivyo, mshukuru Yesu.
Amen.
Jinsi ulivyo, mwambie Yesu, nikijiangalia jinsi nilivyo, ninalia. Nikiangalia jinsi hata kama miguu imeenda upande, sema ninalia. Kuna mwingine hawezi kutembea. Amezaliwa miguu imegeuka nyuma, hawezi. Mikono yake kiganja kiko chini, kiko juu. Lakini jinsi tulivyo, wakati mwingine tunaambia Bwana Yesu, Ninafunga kwa sababu ya uzuri wa mwanadamu ulivyomuumba. Ninafunga nikiadhimisha furaha yangu na wewe Yesu kwa jinsi ulivyotengeneza ulimwengu, nikiangalia bahari, nikiangalia milima, nikiangalia mabonde, nikijiangalia jinsi nilivyozaliwa kwenye tumbo la mama yangu, nashindwa kuelewa. Na nilikuwa kama mtoto mchanga, leo ni mtu mzima. Ninafunga kwa ajili ya uumbaji wako. Hiyo ni ngumu kutokea, eh? Mtu anafunga kwa sababu ya uumbaji wa Mungu. Ni wachache, lakini neema ya Mungu ndio maana anasema rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Na huko anasema rarueni mioyo yenu si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Wapendwa, wapendwa, kama Yesu angehesabu makosa yetu asingebaki mtu hapa. Anasema yeye ni mwingi wa rehema, hughairi mabaya, anasamehe hata kama dhambi yako ni nyekundu kama damu. Lakini anasema yeye hughairi mabaya, ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa neema, anayetutetea, anayetupigania hata kama ukifanya ugomvi naye sahihi. Mwanadamu anaweza kawa na hasira, akatembea na hasira kwa wiki nzima, akatembea na hasira kwa miaka yote, lakini anaposema Yesu Kristo, tunapoingia kwenye toba na rehema, anasema na ghairi, anasamehe. Oh, dhambi yako inakuwa mbali kama mashariki na magharibi ilivyo mbali. Anasema anaifuta, inakuwa nyeupe kama theluji. Korabosaka, huyu ni Mungu wa ajabu, huyu ni Bwana wa ajabu. Haleluya! Kuna wakati ukikosa furaha, lia na Bwana Yesu. Furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Wanadamu wanaweza kukatisha tamaa, ndugu wanaweza kukatisha tamaa, wengine wakaambia wanafunga bure, tuone kama utajibiwa, tuone wewe mama mifungo mifungo. Kuna watu wanaitwa mama mifungo, kaka mfungo mfungo. Oh Bwana, maisha yake yako hayo hivyo hivyo. Sikia nikwambie, hawajui unafunga kwa sababu ipi, hawajui unatafuta uso wa Mungu namna gani. Kuna wengine waliambiwa funga tatu kavu, hali chakula, hanywi, hali siku tatu, anatembea na yupo, anaamka asubuhi hajala chochote, mchana kutwa hajala chochote, siku ya pili hajala chochote, siku ya tatu. Usije ukafikiria hiyo nguvu ni ya kawaida ya binadamu wa kawaida. Inashindikana mchana tu mpaka jioni, lakini unashangaa mtu magoti yameanza kugongana. Ukimuuliza, nimefunga. Haleluya. Maombi ya kufunga ni siri yako na nani? Biblia inasema hata lipsi zisionekane kwamba zimefanya nini? Zimekauka. Anasema paka mafuta onekane kama wengine. Mwingine akifunga analala kwenye mkeka, hatama jua likisogea anasubiria jioni afanye nini? Afungue saumu yake. Amen. Kafunga afu amelala ndani. Nakwambia hapo unamkaribisha shetani. Ingia kwenye maombi, tembea tembea kidogo, tafakari ukuu wa Mungu. Ukiwa kwenye kufunga, sio unafungia mambo yako tu, unafunga hata barabara, unaachilia damu ya Yesu. Unafunga roho za ajali kwenye barabara. Tembea. Tembea, hiyo ndio faida ya kufunga. Pita tu, achilia damu ya Yesu. Hakuna mtu anajua unaelekea wapi. Yesu anataka watu wenye faida. Sio tunafungia mambo yetu tu. Funga kwa ajili ya watu wengine pia. Funga kwa ajili ya jamii. Funga kwa ajili ya taifa. Funga kwa ajili ya barabara zetu. Funga kwa ajili ya viongozi wa nchi. Funga kwa ajili ya, sio selfish. Kwa hiyo tunaona namna nyingine, faida nyingine ya kufunga kimwili, ile kwa kiroho. Faida ya kufunga kimwili. Faida ya kufunga kimwili. Faida ya kwanza, unapunguza uzito ulioko kwenye mwili wako. Unapunguza uzito ulioko kwenye mwili wako. So kuna watu wanahitaji wafanye mazoezi tena kwa gharama. Tena analipia gym apate mazoezi.
Kidogo kauzito chake ameongezeka, yani kidogo ana chakula cha kutosha. Mambo mazuri sio mabaya. Amen.
Amen.
Kwa hiyo faida ya kufunga pia, ukifunga inapunguza magonjwa kwenye mwili wako. Kwa sababu gani? Umepunguza uzito, pressure hamna, kisukari hakipo.
Amen.
Sasa tunakula wanga sana. Asubuhi anapika, anakula wanga, jioni tena anapiga uji wake wa dona wanga, anasubiria kidogo saa 3 ubwabwa maharage wanga. Sasa usije ukafikiria mwili wako utakuwa na uwezo wa kunani, sababu mwili ni mwili tu. So lazima sukari iwe nomo, wanga uwe nomo. Kwa hiyo mwili unaendelea kuwa mkubwa. Sasa mwili unapoongezeka na magonjwa yanafanya nini? Yanaweza yakapatikana, ukapata pressure, ukapata kisukari. Kwa hiyo inasababisha kuwa na afya njema. Kufunga kimwili kwa faida ya kimwili inasababisha kuwa na afya njema,
Amen.
si ndio wapendwa? Yaani unaweza kufunga siku 3, kama ulikuwa ni mzito, baada ya siku 3 au 4 ulikuwa ukinyanyuka hivi, unanyanyuka kwa shida, unashangaa unakuwa mwepesi wako. Amen. Faida nyingine, inapunguza viwango vya mafuta kwenye mwili. Zile cholesterol zile unapunguza. Unakuwa na ile magonjwa ya moyo, disease ya magonjwa yale ya moyo yale yana kuepuka kwa asilimia kadhaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaimarisha pia mifupa yako. Mifupa ikizidiwa na minyama mno, unasikia mtu anasema nasikia kwenye nyama na waka nini? Nasikia kama mifupa inauma, magoti yanauma, kumbe kazidiwa na nini? Na uzito. Mifupa inaumia. Kwa unapofunga pia inafanya mwili wako uwe nomo. Maana kuna wakati mwingine anasema kula mno ni hasara, kunaingiza magonjwa. Amen. Kuna jamaa mmoja kwenye kitabu kwamba alikuwa kula mno ni hasara. Kwa hiyo naweza kuangalia namna ambavyo faida ya kufunga pia inasababisha kuwa na afya njema, unakuwa mwepesi. Baada ya kufunga unakuwa mwepesi. Afu mwili wako unaanza kujijenga upya vizuri. Yale mafuta yaliyokuwa hayana ambayo yalikuwa yamebaki baki yanaisha. Amen.
Amen.
Pia unapunguza mafriji. Friji usiandika friji la nyumbani. Unapunguza nini? Wakina bwana kitambi. Amen. Sasa sikia, asubuhi amekula makongoro, mchana kala chips mayai na mishikaki. Imefika saa 10 akapiga supu yake ya kongoro tena na utumbo. Jioni akala roast maini. Vyote viko tumboni tu. Afu akapiga na Pepsi sukari. Nyewe mnafikiria na afya njema, kumbe anapumulia shida. Kwa ile mavyakula yamekaa kwenye utumbo, hajayeyuka, yamekaa tu, anaongezea na mengine. Kesho asubuhi hajakaa sawa sawa, ameamkia kwenye supu, yanaongezeka na mengine. Sasa subiria diffusion ikipita, inabidi mkimbie. Kwa sababu katika hali ya maisha, katika tumbo lake kuna shida. Kuna wakati mwingine kula zaidi ni mapepo. Sio mlo wa kawaida. Lazima tunazungumza habari ya kufunga, lazima tuzungumze habari ya milo. Anakula zaidi wanafikiri ni hali ya mwili, kumbe mapepo yanataka sababisha nini? Apate ile poison, apate masumu kwenye tumbo. Tumbo lake limejaa sumu. Ndio watu kusema tumbo limejaa gesi. Akila kama vile hajala. Limekaza, hasikia appetite ya chakula. Yaani ninakumbuka tulipokuwa wale wanaishi vijijini, mnajua kuna shughuli nyingi sana kijijini. Ukila mchana, ikifika jioni umeenda shambani, unaona kabisa chakula tumbo liko. Si ndio? Yaani ukila unaona kinashuka chakula, unaona ah. Lakini mjini ni mara chache sana kuona chakula kinashuka kinakaa. Huwa tunaongezea. So yuko ofisini, shughuli sio nzito, Yuko mahali fulani, milo ipo, anaweza akachukua hichi akala kidogo, lakini kijijini mpaka ugali upikwe saa ngapi? Lakini ni tofauti na mazingira ya mjini. Ndio maana lazima umanage vyakula unavyokula. Amen. Manage vyakula unavyokula kwenye maisha yako. Ila ukaangalia mwingine nayo sio kama manage wakati nani kapu la unga liko nusu, unaweza ukakatika. Tunazungumza kwa wale ambao kidogo wamefanya nini? Mungu amekubariki, angalau kukosekani chakula, si ndio? Kuna mwingine anatafuta chakula hicho hicho ashibe, hakipati. Anatafuta ubwabwa angalau hata na ubwabwa na maharage, hata ubwabwa na ngombe zikatengenezwa pale na bamia wakachanganya, hamna.